Habari nzuri, nashukuru Mwenyezi Mungu tuko salama kabisa.
Bwana, kwanza nikupe pole kwa matokeo ya jana, mechi ya pili klabu bingwa mnapoteza ndani ya mechi mbili, hamjapata alama yoyote ile nyumbani na ugenini. Hii inaleta tafasiri gani kwenye kikosi cha Simba msimu huu?
Tumepoteza mechi, tumepoteza mechi ya kwanza nyumbani, tumepoteza mechi ya pili ugenini. Nadhani kila mwana Simba kaumia kwenye wakati wake, lakini tuseme mpira una matokeo matatu: kushinda, kutoka sare na kufungwa. Lakini mpira unahitaji maandalizi vile vile, maandalizi ya ndani na nje. Kwa hiyo inaonekana timu yetu inacheza, lakini kama maandalizi yetu mengine hayako sawa sawa, kwa sababu ukiangalia timu inatengeneza nafasi nyingi, lakini tunashindwa kupata matokeo. Kwa hiyo mimi nadhani watu wajitathmini kuhakikisha wanapata matokeo, na saa nyingine kinachotukosi labda inawezekana umoja wa nguvu moja haupo, umetoka, ndio maana kuna baadhi ya vitu vinatokea. Timu inasafiri, wengine wamebaki, wengine wameenda, wengine wanafikiria mikutano, wengine wanaenda kupambania pointi tatu, wengine wana kinyongo, wamechukizwa na hili, wengine wanataka matokeo. Kwa hiyo mimi nadhani hilo nalo vile vile linatuumiza sana. Naomba wale tuliowapa mamlaka ya kutuongoza wajue wanaongoza ni binadamu na wao nafsi zao zinawauma. Tumepoteza mechi, nafsi yetu imetuuma, na tumepoteza mechi mbili muhimu. Kwa hiyo watu wanaotuongoza watambue kwamba nafsi za wanasimba zinaumia kwa sababu wanapoteza mechi. Furaha yao mashabiki ni moja tu, kupata matokeo uwanjani. Hawahitaji pesa yako, hawahitaji wapikie chakula, hawahitaji wape hela za watoto ya ada ya shule, labda hao wale Simba ambao hawajielewi, lakini 99% wana Simba wanahitaji matokeo ya uwanjani. Wamepoteza matokeo mechi mbili na washapoteza mwelekeo. Kwa hiyo binafsi nafsi yangu imeniuma na sijapenda kilichotokea kwa mechi mbili, lakini tuwaambie viongozi wajitafakari tena, wajitafakari tena, wajitafakari tena, hakikishe tunapata matokeo.
Kuna wakati mwingine watu wanajiuliza kwamba matokeo ya uwanjani yanakinzana vipi na hali tete ya uongozi, kwa sababu wanaamini wachezaji ni wachezaji na viongozi ni viongozi. Kuna ambao wanaamini kwamba mchezaji anaweza akafanya vizuri uwanjani hata kama viongozi kuna mgogoro. Wewe hili unaweza ukaliwekaje sawa ili watu waweze kuelewa kwamba mgogoro kwenye uongozi unaweza kusababisha matokeo tofauti uwanjani?
Mpira maandalizi, mpira maandalizi. Ukiwa una maandalizi mabovu nje, basi hauwezi kufanikiwa, na hilo kila mtu anajua. Ndio maana unakuta vilabu vya wenzetu hata vikija hapa, vilabu vikubwa na vimejitosheleza wachezaji na kila kitu, lakini wakija hapa kila kitu wanatumia cha kwao. Lakini kwa mshangao tumeona Simba wameenda mahali wametumia basi la timu ambayo tuliocheza nayo kwa siku zote walizokuwa Mali. Sijajua Mali labda mabasi hakuna au kampuni zimekataa kuwapa, lakini lile kwanza lilianza kutupa hofu kabla hata ile mechi haijachezwa. Lakini la pili, hata maandalizi ya ile mechi, watu walikuwa na maandalizi ya mkutano, wana maandalizi ya kwenda kwenye mechi. Kwa hiyo kulikuwa kuna vitu viwili ambavyo vilitokea. Kwa hiyo niseme mechi zetu mbili, ya hapa dhidi ya Petro de Luanda na mechi tuliocheza Mali, upande fulani uzembe wetu umelifanya tupoteze hizo mechi.
Umezungumzia swala la kutumia usafiri wa wenyeji. Kuna athari gani kutumia usafiri wa wenyeji ikiwa haya mambo ya kutumia usafiri wako binafsi yamekuja hivi karibuni tu? Ina maana kwamba kila timu inapoenda itumie vitu vyake, itumie mabasi yake, itumie kila kitu, isichangamane na wenyeji wake.
Ipo athari tunajua, ndio maana kuna vilabu Afrika vikubwa tu tumeona juzi Kaizer Chiefs nini wale Orlando Pirates ya South Africa wamecheza na Lupopo Kafu, wamekagua vyumbani, wamepulizia dawa na nini Orlando wamepewa adhabu, na kuna mchezaji wa Lupopo kapewa adhabu, lakini Orlando wamepewa adhabu kwa sababu imeonekana kwenye vyumba wamepuliza dawa. Basi linapokuwa sio la kwenu, na maana wamiliki ndo wanajua wapi tufanye nini na wapi tufanye nini. Ndio maana hata mechi zetu za nyumbani hata wenyewe Kafu anajua mtu akicheza nyumbani anakuwa na asilimia kubwa ya kushinda, kwa sababu anajua akipita uchochoro huu anatokeza huku anaenda huku, lakini ugenini unakuwa tofauti na ulivyokuwa nyumbani. Kwa hiyo kutumia basi, kuna vitu vingi vinaathiri. Inawezekana wenyewe lile basi wana mambo yao ambao wamefanya, mipira yetu ya Kiswahili sana. Kwa hiyo hilo nalo lilitutia hofu.
kidogo, kwa sababu kuna baadhi ya vitu havikuwa sawa. Kwa hiyo niseme tu lile lenyewe lilitupa hofu. Na kweli na ndio kile kilichotokea. Tumeona wachezaji wetu kuna vitu vilikuwa vinatokea uwanjani leo. Jonathan Sowah sehemu ya kukufunga anaenda anadondoka ovyo. Tumeona tumekosa nafasi ambazo sio sahihi. Na Simba kawaida yetu chini ya kamanda Abasi Ali, kakaangu Abasi Ali namwamini sana. Sijajua Mali kakutana na kitu gani, nisihukumu kwa sababu wao ndo walienda na wao ndo walijua mikakati. Lakini kuhusu kutumia basi la timu pinzani kwetu, kwa kusema kweli ilianza kutuvunja nguvu mapema sana kwenye ile mechi.
Umedai kwamba uongozi ukiwa hauna maandalizi mazuri na sababisha timu kupoteza, lakini pia umejaribu kuongelea swala la kutumia mabasi. Hapa sasa mwana Simba amini kipi kuhusu mechi ya jana? Amefungwa sababu ya kutumia basi la wenyeji ama amefungwa kwa sababu ya mgogoro wa Simba Sports Club unaoendelea hivi sasa?
Maandalizi yalikuwa dhaifu kwa sababu kwanza watu walikuwa na akili mbili, na kitu ambacho kilichotupa hofu zaidi tumeona kwenye kabla hata ile mechi mwenyekiti wa upande wa bodi ambaye ndo mzee wangu Magoli anashutumu kwamba ndani yetu kuna watu hawako sawa. Timu ikifungwa tena ni viongozi wakubwa wanafurahi. Sasa lile nayo tukapata hofu, na tumetoka tumeenda timu tumeona imeenda kule imetumia basi la timu pinzani. Kwa hiyo tukazidi kuongeza hofu. Na tumeona wachezaji wetu walivyocheza wanahitaji kupata matokeo, lakini matokeo hayaji. Lakini yote inawezekana ikawa hata nje ya uwanja. Lakini ukiachia hilo, hata mechi tuliocheza hapa na timu kutoka Rwanda, Petro, mchezaji wetu kafanywa faulu Mligo, advantage ya kufanywa faulu, watu wamedelay kwenye faulu, jamaa wampiga counter attack, wametufunga goli. Uwanja wa nyumbani unaonewa na timu pinzani. Kwa hiyo hivi vitu mimi nadhani wenyewe wakae vizuri viongozi. Sisi tumewakabidhi mamlaka. Mamlaka haya hatujawakabidhi kwa sababu ya manufaa yao binafsi. Tumewakabidhi ili na sisi tupate furaha katika hayo mamlaka tuliowakabidhi. Kwa hiyo tunachowaomba viongozi wetu watulize akili chini, chini ya upande wa bodi na mwenyekiti wa klabu, wakae chini waweze kujitafakari. Tulipoteleza ni wapi? Kama kuna sehemu kuna vuja wazibe, kama kuna sehemu kuna udhaifu kumelegalega, wahakikishe wanapata watu ambao walikuwa strong tuweze kupata matokeo.
Bwana Shebi, jana umefanyika mkutano mkubwa wa wajumbe ndani ya Simba Sports Club ambao ulifanyika siku ya jana, lakini mpaka mkutano unaisha kuna baadhi ya maneno yalikuwa mengi sana kuhusiana na mwenyekiti Mangungu. Wapo waliotupia lawama kwake wakidai aliahirisha mkutano kabla hoja za wajumbe hazijasikilizwa na vitu kama hivyo. Naamini wewe ulikuwa ni miongoni mwa wadau ambao mlikuwa pale kwa ajili ya kusikiliza ule mkutano na kuchukua yale ambayo viongozi walikuwa wameandaa. Ajenda zilizokuwepo nadhani pamoja na upande wa mdhamini kwamba nani awe na nguvu kati ya mwenyekiti wa upande wa udhamini ama wanachama. Sijajua sasa kwa upande wa hilo kwamba jana umemalizaje, kwa sababu bahati mbaya sikuhudhuria jana. Ningetamani nipate sasa at least dondoo kutoka kwako ambaye ulihudhuria pale na uweze kutujulisha at least kiuchache zaidi kwa wale wanasimba ambao hawakufanikiwa kufuatia na kufahamu kilichoendelea jana katika mkutano.
Mkutano umepita. Mkutano umepita na jana tumefanya mkutano wa wanachama. Kuna vitu tulivyokubaliana, kuna vitu vingine havikifikia mwisho. Lakini mimi niwaambie wanasimba, muda wa kujadili mkutano umepita. Mkutano kuna baadhi ya makosa yamefanyika kwenye mkutano. Then hatuwezi kuzungumzia kila siku mkutano kwa sababu bado tuna mechi dhidi ya Mbeya City, tuna mechi dhidi ya Azam, mechi ngumu sana. Kwa hiyo kwenye mkutano tutoke turudi katika kupambania timu yetu, kuhakikisha tunapata matokeo, kwa sababu kuna taratibu baada ya ule mkutano kama matawi. Mimi sizungumzi kama mshabiki, nazungumza kama kiongozi wa tawi. Kwa hiyo tuna utaratibu ambao tunajua tutafanyaje ili ikiwezekana yale makosa yaliyofanyika tujue tufanye nini ili tuweze kurekebisha kile ambacho kilichotokea ili kila mtu afurahi. Kwa hiyo sasa hivi tuko katika maandalizi ya mechi zinazofuatia, mambo mengine yakitokea baadaye mtakuja kusikia.
Bwana Shebi, imekuwa ni ghafla sana kuchenji mawazo kutoka kwenye kuwabadilisha watu ambao mnaamini wanaihujumu Simba mpaka kuja kwenye hili ama hii kauli yako ya kwamba mfocus sasa kwenye kuangalia mechi inayokuja. Tulizungumza siku ya juzi kama sikosei hapa, ukadai kwamba wanachama ambao wanatamani sasa kupaza sauti zao na kuweza kuondoa wale watu ambao wanaitwa virusi ndani ya Simba ni siku ya mkutano ya jana, lakini naona ghafla hapo unasema sasa tuachane mambo ya mkutano, tu focus na mechi zinazokuja mbele. Nini hasa ambacho kilijiri ambacho kimekufanya unywe ama udidimie, ama pengine kuna maamuzi gani ambayo yalitolewa yalikuwa mazuri zaidi kwako mpaka sasa unaamua kusupport hata kama mambo sio mazuri ndani ya Simba?
Hapana, sija support. Sija support.
Nilichozungumza uhalisia na ukweli uliokuwepo. Jana mkutano ulikuwa live, nadhani kila mtu kaona, lakini kawaida ya wanasimba mambo yetu tunaamua katika mikutano na vikao. Mkutano wa jana, hoja za mwisho ambazo ni ajenda za mfumo wa kubadilisha baadhi ya vipengele kwenye katiba zilivyosomwa vipengele 6, hatukujadili. Mwenyekiti akavunja kikao. Hiyo na ndo malalamiko yetu. Sehemu ya nani anahujumu au nani anafurahi Simba tukifungwa, alizungumza ni mwenyekiti wa upande wa bodi, upande wa mwekezaji ambaye ni Mzee Magoli. Jana hakuwepo katika kile kikao. Siwezi kuzungumzia Shabani ni nani ambaye kafanya hivyo vitu vya kufurahi sisi tulikuwa tumefungwa. Tumsubiri Magoli, nadhani hata uongozi wa wanachama umesema watamsubiri Magoli ili aseme nani ambaye amefanya hiko kitendo. Kwa hiyo mimi nikisema kwamba kuna mtu fulani na ndo kahujumu, nishasema tunachohitaji tujue mtu gani ambaye anasema. Na hata juzi ulivyonioji nilikwambia kabisa kwamba Mzee Magoli vizuri zaidi atutajie nani ambaye kafanya hayo makosa ya kushangilia sisi tulikuwa tumefungwa. Kwa hiyo nikizungumza mimi Shabani wakati simjui huyo mtu, nitakuwa nazungumza uongo, na mara nyingi sipendi kuzungumza vitu ambavyo viko nje ya uwezo wangu, ni vya uongo. Ningethibitishiwa na yule aliyetamka hilo kwamba Shabani kafanya, ningesema mimi Shabani na ndo nimepewa tuhuma hizo, lakini kwa sababu sijathibitishiwa na alikuwa ameandamana na timu Mali, hata kaporudi kuna vitu vitasema. Ndio maana nikasema baada ya mkutano kuna maisha mengine. Then sasa hivi tunachoangalia sio kukumbusha mkutano, tunachokumbushana tuna mechi ya Mbeya City tarehe 4, tuna mechi ya Azam tarehe 7, ambazo zote ni mechi ngumu. Mbeya City kapoteza mechi mbili mfululizo, anapokutana na Simba anakuwa Mbeya City mpya, sio Mbeya City wa mwanzo. Kwa hiyo tukipoteza kwenye klabu bingwa, tupoteze tena kwenye ligi, tutazidi kupoteana. Ndio maana nikamwambia wanachama, tutakapokutana kwenye sehemu zetu za vikao vyetu vingine, Magoli atasema. Asiposema sasa la mbele, na ndo tutajua tunasema nini. Lakini sasa hivi focus yetu na target yetu kwenye mechi zetu mbili zilizokuwa mbele.
Lakini bwana Shebi, kukuta wanyama wako mifugo yako imejeruhiwa ndani ya zizi imefungiwa, alafu ukasema niache mpaka asubuhi wakati hujajua anayejeruhi ni nani, ukisema tuangalie mpaka asubuhi, huwezi kukuta watu wamejeruhiwa. Maana yake ni kwamba unaweka focus wakati timu ndani kuna watu ambao wanavujisha. Unaonaje kwamba mkutana Mbeya City kuvuja hakutaendelea, hamtaendelea kupoteza mbele ya Mbeya City, ama pengine timu haitapata mwelekeo mbaya zaidi wakati mkiwa mnasubiri kujua nani anaharibu timu yenu?
Kwa bahati nzuri alosema vile yuko ndani ya hilo zizi ambalo lina huyo mnyama ambaye anajeruhi mbuzi wetu.
Unaamini peke yake anaweza kulinda hilo?
Ndio maana akasema kajiamini. Hamna kiongozi ambaye kasema iko kitu. Kwanza ukimwona mtu kasema vile kajiamini. Kwa hiyo kama kajiamini, na uhakika mzee Magoli yuko tayari kuzungumza. Mzee Magoli ni mtu ambaye kanyooka, hataki kona kona, ndio maana hajataka kuficha kama alivyokuwa marhum mzee Zakaria Hans Poppe. Ukikosea anakwambia, ukikasirika hiyo shauri yako. Lakini mimi nadhani mzee Magoli kasema vile, siwezi kuingilia alichokisema, tusubiri arudi.
Maana yake sasa ni kwamba kauli hii ya Magoli, endapo kama timu itaanza kufanya vizuri, maana yake tutamheshimu Magoli kwamba katikisa, maana yake wale wanaofanya Simba isifanye vizuri watakuwa wameogopa kauli ya Magoli.
Kuna vitu viwili hapo ambavyo vitakuwa na faida kwetu. Inawezekana baada ya maneno ya mzee Magoli kuna watu wakarudi nyuma kufanya hiko kitendo kwa sababu kawastukia akiwa mwenyekiti wa bodi. Inawezekana akasema tukawatambua na hilo likatusaidia. Kwa hiyo ndio maana nikakwambia siwezi kusema, tusubiri arudi.
Jana amepoteza mechi ya pili, bado mna mechi sita, mechi nne mikononi ya Imeni, na ni mechi ambazo mbili zitakuwa away na mbili zitakuwa nyumbani. Matumaini yako sasa kama mwana Simba, kulingana na kile ambacho kinaendelea ndani ya Simba sasa hivi ni kwamba mnaiona robo finali ama pengine sasa mtakuwa tu washiriki na mtaishia hatua ya makundi?
Matokeo ya mpira yana ukatili mkubwa sana. Tumecheza mechi mbili, tumebakiza mechi 4 katika mechi 6. Tulizobakiza nyingi kuliko tulizocheza. Ila kama tutokuwa wamoja na kupambana kwa pamoja na hatutokuwa wa kweli katika kupambania timu yetu ipate matokeo, hatutopata nafasi ya kwenda hatua inayofuata. Sasa ndo wakati wa kuonesha usimba wako, kuhakikisha hata kama una machungu kwenye nafsi yako, hata kama kuna vitu vinavyofanyika, timu ni ya washabiki na wanachama. Hakikisha kwa nafasi yako unaipambania timu yako iweze kupata matokeo. Ukikata tamaa na wachezaji watakata tamaa moja kwa moja.
Tumeona matokeo ya jana, wachezaji wameumia kwenye nafsi zao, walihitaji kupata matokeo lakini wameumia kwenye nafsi zao. Tusapoti kile ambacho wachezaji wetu wanakifanya, tuhakikishe tunapambana. Ndio maana hata viongozi tunawaambia kuna sehemu walipokosea warudi waambizane. Kama kuna mtu ana makosa waambizane. Kama kuna mtu kuna sehemu ililegalega, basi aende kukaza uzu hizo kuambizana, tuweze kusonga mbele. Kwa hiyo mimi na imani mechi zilizobaki kama tutapata matokeo, ila tuweze kupata matokeo tusipokuwa wamoja. Kama ndani kuna watu wanakona kona, hatuwezi kutoboa, lakini kama kuna watu walionyooka tutafanyikiwa. Kwa hiyo tufanye subira, mashindano yanasimama mpaka mwezi wa kwanza. Nadhani kwenye dirisha dogo kuna makosa yatakuwa yameonekana, mwalimu atapeleka ripoti na hata viongozi wetu wataona walipokosea ni wapi. Tutajipanga, inawezekana mechi zilizobaki tukafanya vizuri na tukaenda hatua inayofuata.
Tumalize na hili. Jana tumeona mfumo wa Pantev umebadilika kwa kiasi chake kutoka kutumia viungo wengi mpaka kutumia double striker. Jana tumeona Soa yuko uwanjani, lakini pia Dese Mukwala yuko uwanjani. Hii imemaanisha nini kwenye kikosi cha Simba? Ni kwamba pengine amesikiliza maoni ya wadau kwamba wanatamani kuiona Simba ikishambulia zaidi, ama pengine ni mbinu zake zingine tu kwa ajili ya kutafuta ushindi?
Ndo mfumo wa mwalimu ambaye anafundisha. Kwanza jana kuanza na maseka wawili. Jana kaanza na mshambuliaji mmoja ambaye ni Suleiman Mwalimu. Lakini baada ya pale nadhani aliingiza washambuliaji wawili, Steven Desse pamoja na Jonathan Sowah. Na ratiba zile ndo anazozifanya, sababu hata mechi ya JKT hakuanza na mshambuliaji nadhani, lakini baadaye aliingiza washambuliaji wawili, tukaenda kupata matokeo. Kwa hiyo mimi nadhani bado anaendeleza kwa falsafa yake ile ile. Ila kuna kitu ambacho sijakielewa jana. Wale tuliocheza nao jana walicheza na Esperance. Na matumaini yangu walimu wangu wote waliangalia mechi ya wale jamaa na Esperance. Sijajua kama walilifanyia kazi lile zoezi, kwa sababu wale jamaa ni wazuri sana katika kufanya marking za kukaba, hasa mipira ya pasi za mwisho wanakaba vizuri sana, lakini nimeona wachezaji wetu wakifanya makosa ambayo walifanya Esperance kule kwa Tunisia, zikipigwa pasi wananasa. Sasa sijajua walimu wetu walisoma kitu gani kuhusu ile timu tuliocheza nao, kwa sababu makosa waliofanya Esperance na ndo tumeyafanya sisi jana. Tunapiga pasi ambazo hazimfikii mlengwa, wale jamaa wanaenda wananasa, wakashindwa kutumia mbinu mbadala. Baada ya ile ingebidi tumie mbinu nyingine mbadala, lakini nikaona bado wanaforce kupitisha mipira ambayo ilikuwa haiwezekani kwa staili ya wale jamaa. Kwanza warefu, mrefu lazima awe na mguu mrefu, juu wanaenda juu, kwa hiyo lazima kuwe kuna mbinu mbadala. Lakini hiyo nisiingilie sana, ila kwa muono wangu nilivyoona, nahisi kama wale jamaa waliangalia mechi, ila wale benchi letu la ufundi hawakuwasoma wale jamaa staili yao ilivyo toka mechi ya Esperance. Mimi kama mshabiki nilijua kabisa kwamba hawa jamaa wanavyocheza tukicheza nao, kama wachezaji wetu watategemea kupiga mipira ya pasi ambazo ili mpegezee mwenzio bila kutumia ujanja mwingine, kupata matokeo kwetu ngumu sana inakuwa. Ndio kilichotokea jana. Wameenda kulikava sehemu kubwa sana ya kuhakikisha kila pasi yetu inayotoka kwenye mguu wa mchezaji wetu, wao wanaenda kuiua ile pasi, na wamefanikiwa kuwini kwa kitu.
Tumalize sasa kwamba mkutano wa jana na mechi ya jana, wewe kama mwana Simba, wewe kama mdau wa Simba, lakini kama pia kiongozi wa tawi la Mpira Pesa hapa Magomeni, wana Simba wanaokufuatilia pengine wako mikoani, wanakuangalia kupitia mitandao ya kijamii mbalimbali, kauli yako ni ipi kwa kipindi hiki ndani ya Simba Sport Club baada ya mkutano wa jana na baada ya mechi ya jana?
Tumeumia sehemu zote mbili. Tumeumia katika mkutano kwa sababu asilimia kubwa wameondoka pale hawako sawa. Kuna kakaangu mmoja akatoka Dodoma, nimezungumza naye kaniambia bora hata ningebaki Dodoma. Sio jambo jema unapoenda kujadili jambo afu unarudi nyumbani familia inakuuliza umejadili nini, hujui ulichojadili. Yaani ni jambo sio jambo jema. Lakini nilikuwa napenda sana mambo ya mkutano yalishamalizika, ila niwape pole wale waliotoka sehemu tofauti, hata waliotoka Dar es Salaam, kwa sababu kama mtu kaja katika mkutano na maana akaacha majukumu yake yote kaja kwenye mkutano. Hakuna kitu mali duniani kama kuharibu muda wako. Watu wameharibu muda wamekuja kwenye mkutano. Kwa hiyo kilichotokea jana, watu wameumia kwenye nafsi zao, lakini la pili wamerudi saa 1 kamili usiku, wameumia tena nafsi zao. Tuwaambie viongozi wajitafakari. Wajitafakari na watafakari, wajue wanaongoza watu. Wale watu wana mioyo ya kuumia kwa sababu ya hiyo timu yao. Ndio maana hata jana CEO wetu Zubeda Sakuru alisoma akatusifia mashabiki. Tumenunua vifaa vya klabu ikiwemo ni jezi kwa 90% au isipokuwa 100. Tumenunua tiketi kwa 100% isipokuwa 90. Tumenunua kila kitu cha klabu kuhakikisha tunasupport timu yetu. Je, wao viongozi wanatulipa nini sisi? Wanapotulipa vitu tunavyoviona, nafsi zetu zinatuuma, watatushusha.
Hata ile tempa ya kuchangia vitu katika klabu yetu watatushusha, hata kwenda uwanjani kwenda kusapoti timu yetu, na watapunguza morali kabisa ya wanasimba kupenda Simba yao. Kuna vizazi vinavyozaliwa leo vinahitajika vipende Simba. Inapendwaje Simba ikiwa kila mechi inapoteza mechi? Kwa hiyo kinachotakiwa viongozi wajitafakari, kila mtu kwa nafasi yake, hawajibike kwa kile anachokifanya. Tunachohitaji ni kupata furaha na sio kupata karaha.
Asante sana Bwana Shabani.
Nashukuru sana.